Bongo Trendy TV.
Kulikuwa kuna vita kati ya Ray. Ray anasema amelipa bilioni 1.3.
Okay.
Harmonize alilipa milioni 600 lakini kwa kulialia, kwa mujibu wa Rayvanny.
Mm.
Watu wanapiga mahesabu 1 billion point 3, yani milioni 1000 moja zile 100 100 ziwe 1000 na ziwe 300, yani kama hela nyingi sana.
Mm. Mm.
Rayvanny ana uwezo wa kulipa zile hela, anakwenda kulipa zile hela bilioni 1.3.
Unajua Tanzania wakishasikiaga unadaiwa 100,000 wanashtuka kwa sababu ni 100,000 ni kubwa, lakini hawajui ile 100,000 unailipa lipa vipi mpaka inakamilika. Ni kweli Rayvanny amelipishwa iko kiasi na amelipa. Amelipa vipi? Rayvanny amelipa, anaingiza pesa nyingi sana katika kazi zake za muziki. Ana balozi ya kubeti inamuingizia pesa, akapata deal, kalipa taratibu taratibu. Diamond alimchukua Rayvanny akampeleka South Africa kwenye ile kampuni ya music Zik.
Muziki.
Yes, alimuunganisha na Zik, alipata pesa nyingi sana. Kwa hiyo analipa taratibu taratibu, kalipa taratibu. Ndio maana nakwambia hivi anajimwamba fine, nimemaliza. Lakini sio kwa mkupuo eti bu, hapana. Kwa hiyo ule ulipaji wake alikuwa anaandika pembeni, ndio akaona imefika kiasi kile ambacho alikuwa anadaiwa. Kamaliza. Kwa hiyo msishtuke na lile neno B. B hata wewe unaweza toka wewe umeanza kazi yako. Pengine umetumia B na kupita. Kwa sababu ulikuwa unapata na kula, unapata unavaa. Hesabu ile hela kuipigia mahesabu, lakini labda zile hela zinaingia benki na kutoka. Nenda benki sasa hivi kwenye akaunti yako, waambie naomba slip ile ya benki ile ya mwaka mzima. Alafu watakwambia hivi yote ile nakuletea shilingi ngapi? Utajishangaa wewe, utasema bwana nisingekula ningeiacha. Ndio hivyo.
Okay.
Sema Tanzania tukisikia B ndio macho yanatutoka.
Sawa, kwa pengine labda ni wivu kwa yule jamaa kwa Rayvanny, kwa sababu Rayvanny labda pengine ana pesa, still bado anaendelea kuingilia mabifu kwamba anapenda kumzungumzia na attention.
Nani?
Rayvanny still kama Harmonize pengine anachukia maisha ambayo anaishi sasa hivi Rayvanny low pengine and then kama ana pesa nyingi sana, and of course Ray aliweza kupost kwamba kuna kipindi jamaa alikuwa analilia kuona Rayvanny hajafungwa kwenye sakata la Paula.
Hebu rudia tena, samahani. Maana hao wananichanganya.
Okay, sawa. Ray ameweza kuposti vitu vingi sana and of course, lakini kama Harmonize inaonekana kwa mujibu wa Ray anamchukia kwa mafanikio ambayo anayo. And of course ilifika mbali kwamba kuna kipindi fulani Mamba alikuwa analia kwa nini Ray hakufungwa, kwa nini ile kesi iliisha, kwa nini Kajala alimsamehe Ray. Ni kama jamaa hivi alitamani kumwona Ray anapotea, ni kwamba anamhofia Ray pengine.
Yeah, anamhofia Ray. Ye, sio Ray peke yake anataka kufungwa, hata mimi nitaka kufungwa. Katika ule mkumbo na mimi nilikuwepo pia. Mimi, Baba Levo, Rayvanny, Paula, Kajala, wote tulikuwepo pale, tunaenda Central kila Ijumaa tunaenda kuripoti. Alikuwa anapiga misumari, tusitoke tufungwe. Kwa hiyo ni kweli alichokiandika Rayvanny ni kweli, kwa sababu hata asingeandika nisingejua. Saa 9 kamili. Kamili.
Sawa, tumalize. Kuna swali?
Haya.
Okay, sawa. Kuna swali?
Mimi na swali bana kuhusiana na birthday ya jana ya kaka yako Haji Manara.
Haji.
Yeah, ilikuwa ni birthday nzuri sana, ilifana na leo nilikusikiliza kwenye kipindi hapo ulikuwa unasifia vitu vingi sana. Wengi wanaoishi kwamba angekuwa na mke wake ambaye sasa hivi wametarakiana, huenda ikawa bora zaidi, lakini kwa Juma Lokole tunataka tufahamu kwake. Manara alifanya ile kuwa bora zaidi kwa sababu mke wake yule ambaye alikuwa naye hayupo, ili kumuonyesha kwamba mimi naweza, au alifanya kwa sababu alitaka kufanya vile?
No, Haji huwaga anafanyaga kwanza anafanyaga birthday zake kila mwaka. Sema tu huwaga anafanyaga kwa udogo. Alafu hii imekuwa kubwa kwa sababu imekuwa ishaingia kwa Watanzania. Haji kuna kitu kimemtokea. Kwa hiyo kafanya kwa ukubwa pia kumuomba radhi mke wake mkubwa kwa kile ambacho alimfanyia, kwenda kumwolea mke wa pili. Mke mkubwa alimsisitiza, chunguza kwanza, Haji hakusikia. Kwa hiyo amefanya kwa vitu vingi. Amefanya kumuomba radhi, amefanya pia kusherehekea siku ya kuzaliwa. Pia ile inasaidia pia kwa makampuni ambayo anafanya nao kazi.
Okay, Brother Juma, mimi la kuzungumzia hapo hapo, tuliona pia ulimsifia leo sana kuhusiana na zawadi ambazo alimpatia mke wake. Wengi wanajaji zile zawadi huenda zilikuwa zinamhusu yule mke ambaye alikuwa ameondoka. Wewe ukiwa kama familia.
Yani kweli zile zawadi zilikuwa za mke mdogo, zilikuwa za mke mdogo toka Dubai, kwa sababu mke mdogo anaga mikufu ya dhahabu, anavaga maboloka mafeki tu siku zote. Kwa hiyo alimuona, huyu atanitia aibu, ngoja nikamnunulie dhahabu. Alipofika Dubai alimnunulia dhahabu, ndio ilikuwa ndio akirudi huko amfanyie surprise. Karibu mwenyewe, ndio mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akitaka kukupa basi ilikuwa bahati ya mke mkubwa, kampa mke mkubwa.
Kumekuwa na tuhuma za Mwijaku na Baba Levo pindi wanapokuwa kwenye shughuli za watu kufanya movement ambazo hazieleweki, ukiwa kama familia pia. Kitendo ambacho jana nadhani hata leo umekizungumza hapa, walichokifanya jana, unahisi ni picha nzuri kwa watu kama wale?
Baba Levo na Mwijaku wapo katika utafutaji wa riziki, lakini kuna njia moja ama nyingine. Unajua unapokuwa unatafuta riziki, mimi sasa nipo redioni, ina maana ninapopanda juu on air nina mipaka ya maneno ya kuongea. Sio kila neno naongea. Hapa sasa hivi nafanya interview, najua nafanya interview, kuna wakubwa zetu TCRA wanaenda kuangalia. Kwa hiyo ninachagua maneno ya kuzungumza. Sio kila neno natakiwa liende nini? Liende hewani. Ni sawa na wale. Wale watakuwa wachague sehemu za kufanya vituko wakiwa na wasanii wao ambao wanajua kabisa hii content itaenda na itanizalishia pesa kwenye makampuni ambayo nafanya nao kazi. It's okay. Fanya kile unachojisikia. Ukiwa kwenye hadhara ya watu kama vile Haji Manara alikuwa na wazee wake, mama zake, wa nini, wengine hawana mitandao, hawawafahamu. Kuna ambao sisi tutakushabikia kwa kile unachokifanya kwa sababu tushawazoea, mnatufurahisha, mnatuburudisha. Kuna wale wazee ambao hawahitaji zile movements, hawahitaji kulopoka lopoka. Sisi wote walopokaji tulikuwa tuna uwezo wa kulopoka sehemu yoyote. Lakini je, kwenye shughuli ya mwenzako unalopoka kama vile, ina maana unamharibia shughuli yake. Kuna watu, kuna mashehe pale, kuna mapasta pale, hawapendi hizo mambo. Kwa hiyo tuangalie, sio kila sehemu ya kujichetua.
Tuliona kwenye kipindi ambacho cha kipindi na matayarishi ya Cheers, Mama Dangote na
Kuna sehemu wale wanaweza kwenda kujichetua Ikulu, mfano tu hai.
Wanapiga bani muda mfupi sana.
mamake Zuchu walithibitisha kwamba hao wawili, yani walithibitisha ufahamu wao kwamba wanafahamu wawili wapo kwenye mahusiano.
La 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 la, wanaweza. Kwa hiyo ina maana waangalie kama wanaheshimu, wakipata mwaliko wa Ikulu ama bungeni,
Je,
Yeah.
wanapopaheshimu, msikitini au kanisani wanapoheshimu,
kuna hatihati ya kuwa na ndoa kati ya Zuchu na Diamond?
Yeah.
basi waheshimu na shughuli za watu.
Maana sasa hivi kila kitu kipo hadharani.
Yeah.
Waangalie. Birthday tupo wenyewe, wazee wapo, tujichetue.
Sorry.
Vua hadi nguo, cheza unavyoweza. Lakini shughuli kama zile, unajua kuna watu wazima wenye hekima zao, viongozi wa serikalini wamejazana pale, kujichetua vile haileti maana.
Viongozi.
Ndio sawa sawa unajicholesha tu na watu watakutoa maana.
Okay, Brother Juma, hichi kitu nilitamani siku moja na wewe pia ukifahamu. Na mimi nilikuwa najiuliza maswali mengi sana. Kwa nini Harmonize kwenye nyimbo zake nyingi sana anapenda kukutaja wewe na hakutaji kwenye mazuri? Wewe unahisi kwa nini?
Mimi ndio kiki yake. Labda niseme mimi ndio njia yake. Maana asiponitaja mimi yeye, kula yake kidogo inakuwa mtafaruku kidogo.
Haipatikani.
Kwa hiyo mwacha anitaje. Umeona eh? Mbona mimi namzungumzia? Kwa hiyo mwacha anitaje kwa sababu yeye ananijua vizuri, tumeishi wote. Kwa hiyo kunitaja kwake ni baraka.
Kimeisha cha
Kanichungulia kaona nyota yangu nzito. Kwa hiyo mimi hapa nipite na upepo wa mpumbavu.
hauna nyingine
Sawa. Nataka nifahamu kila mtu ana mazuri na mapungufu yake na madhaifu yake. Sio kwa ubaya. Nataka unitajie Diamond ni bosi wako. Ni mapungufu yapi ambayo yanao kwa public watu wengi wanayajua na wanasema hapa Diamond ana mapungufu, japokuwa ana mema lakini kila binadamu ana mapungufu yake.
Sure.
Nataka unitajie mapungufu ya Diamond ambayo sio ya siri ya ndani ya nini, ni mapungufu tu ya kawaida.
Mapungufu ya Diamond. Mapungufu ya sisi niweke katika fungu la mapungufu ama niweke kwenye fungu gani? Mtanisawazisha. Mapungufu ya Diamond bwana ni mtu ambaye akinuna kwambii kama hakununia. Hilo ndio pungufu lake. Yaani anaweza akakuchekea wewe lakini hakupendi moyoni. Yaani anaweza kukuchekea wewe kumbe wala sio upepo wake. Na hujui kama kakununia. Na akikuona shai, va hivyo kamaliza. Lakini ndani ya nafsi yake wala sio upepo wake.
Okay.
Yaani anakuchekea unasema hey, mimi Diamond, lakini kumbe umemkwaza siku nyingi kakulia bati.
Sawa. Hapo hapo ukaribu wa Diamond na H Baba tuna wasiwasi nao, hatujaja mfollow, haja hamchangamkii kama kina wenzake.
Hajamfollow?
Of course, yeah, hajamfollow H Baba
Diamond hajamfollow H Baba? Sijachunguza hilo ehe.
na hajawahi kulike pia hata picha moja,
Amna bwana, na like wanachati
hajawahi
I like
DM.
wanachat ila hajawahi kulike.
Hapana, nikwambie kitu kutokana na umeona mimi Diamond. Sasa hivi nina mwaka naye, sijui nikwambie mwaka wangapi.
Karibia kuanzia 17 mpaka
aka njoo
Yaani
Hapa ndo naweka swali hapa.
njoo lingine lingine, watu mara nyingi wamekuwa watu kwenye mitandao wamekuwa wakimshambulia Zuchu kwamba haendani na nani na Diamond, wanasema labda Hamisa
sijui, naona hata haitoshi. Ni zamani sana. Na ndio maana nimeshajitoa hata kwenye malevo ya uchawa. Umenielewa vizuri? Mimi sasa hivi ni mwanafamilia. Umeona? Kwa hiyo Diamond yuko hivi, mimi sipo close na Diamond.
Zari haimfikii Hamisa, wakina Tanasha
Mimi ni mfanyakazi wa Diamond.
Wewe unahisi Diamond kaona nini?
hajui kwa Zuchu. Zuchu ana nini?
Mimi nipo close na familia
Kakiona
Wenyewe kiona nini?
yake,
Kwani
nini kwa Zuchu?
mamake, ndugu zake wote, mpaka wa kijijini, mpaka vijijini.
Zuchu ana nini?
Kwa hiyo ananichukulia mimi ni mwanafamilia. Mimi ninapokutana na Nasibu hata saizi hapa, ya Lokole vipi? Poa, shwari, uko poa? Lokole, sikia, mwambie mama kuna kitu fulani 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 kinatakiwa, sijui nenda mpelekee mama, mfuate mama hivyo.
Mwanafamilia. Hawezi leo hii Baba Levo akatumwa kwa Mama Dangote. Hawezi Baba Levo akaambiwa siri ya ndani ya familia, kamwambie mama, mtu fulani kakosea, Esma kanikosea. Nitaagizwa, ataagizwa Momo, ataagizwa Santos, ataagizwa. Umeona vizuri? Umeona tofauti? Na ndio maana nimeweka gap. Mimi sishindwi kukua karibu na Diamond. Alipokuwa hapa mimi nipo hapa. Sishindwi, na uwezo huo ninao. Domo ninalo, kelele ninalo. Najua kila kitu anachokipenda, nimfanyie kitu gani afurahi boss. Lakini ukaribu, kuna heshima fulani hivi mazoea yakizidi sana, kuna ule uspecial unaopoteza kwa mtu. Kila anapokuona, hata ukimilia shida, kilungu akiendi, atakwambia wewe naye umezidi bwana, juzi simetoka kukupa. Kila siku wewe hela tu. Kwa hiyo yani ukiwa na mbali na mtu, mtu anakumisi.
Sure.
Mtu anakumisi, thamani yako inakuwa pale, mapenzi yanaongezeka hivyo.
Brother Juma, kumekuwa na kelele sana huko mtaani. Watu wanamtupia sana maneno Zuchu aendani na Diamond, mbona amemwacha
Bibi zao wanaendana nao.
Hamisa, amemwacha Zari, amemwacha Tanasha, wakati ni wanawake wenye muonekano sana. Hili Juma yeye analizungumzaje akiwa kama mwanafamilia?
Uzuri wa mwanamke yani ni tabia, sio uzuri, sio shepu, sio sura nzuri, sio sura mbaya, kila kitu na usafi wako.
Usafi.
Umenielewa vizuri? Na vile unavyomuhendo mwanaume wako ndo silaha kubwa inakubeba wewe. Kuna vitu kaona Diamond kamwacha Hamisa, kamwacha Zari, kamwacha wanawake wazuri wenye mamili yao na majina yao makubwa, lakini yeye akina Tanasha akaenda kwa Zuchu.
Tanasha.
Kuna kitu kakiona kwa Zuchu, kuna testi ambayo yeye alikuwa anaitafuta miaka yote, kaipata kwa mtoto wa Kizanzibari Zuchu. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo tujiangalie mara mbili mbili. Sisi tunang'ang'ania tu kumwangalia mtu bodi yake ya nje, hatujui matendo yake ndani ya moyo.
Tujidiscuss.
Labda hajui kupika, mchafu ndani. Umeelewa vizuri? Sisi hatujui, tukimuona tu nje msafi, nje ndani mchafu. Kwa hiyo tusijaji mtu kwa kumwangalia mtazamo wa nje.
Sawa, brother Juma, hili sasa tunataka tuliweke sawa kwako. Sasa hivi mambo yashakuwa hadharani. Hapo mwanzo kidogo watu walikuwa kama wanahisi kweli si kweli.
Saa 9?
Swali la mwisho.
Lakini sasa hivi imekuwa iko wazi kwa watu wengi na nyie familia imeprove ili kwamba kweli Diamond na Zuchu wako kwenye mahusiano. Tunatarajia pia kumwona brother yetu anaingia kwenye ndoa bwana. Na tunamuombea pia. Hebu tuambie Juma, kwa hili
Inshallah.
Okay, lakini Khadija Kopa bwana anasema hafahamu wala hatambui kama Zuchu ana mchumba.
kuna mkakati?
Kwa mila zetu wa Tanzania au mila zetu sisi, dini yetu ya Kiislamu, kwa sasa hivi hana haki ya kusema hivyo kwa sababu hajachumbiwa bado. Mpaka akichumbiwa ana haki ya kusimama na kusema mwanangu kachumbiwa na fulani, mke wa fulani mtarajiwa. Akiolewa atasema mke wa fulani. Kwa hiyo kwa dini ya Kiislamu, kwa mtu anayefahamu kwa sasa hivi mama kusema mwanangu anatoka kimapenzi na fulani, kwa ina maana kahalalisha zinaa nje ya ndoa.
Sure.
Kwa hiyo ndio maana Bi Hadija na Wazanzibari wote anajitahidi kulikwepa hilo na kusema kwamba mwanangu hana mchumba kwa sababu hajaletewa. Hata kama anafahamu, huwezi kusimama public na kusema mwanangu anatoka na fulani. Kwa hiyo ina maana anachezewa na fulani. Mpaka atakapochumbiwa basi litakuwa official.
Kwa hiyo brother Juma, unatuhakikishia kwamba kuna taratibu sasa zinaendelea.
Taratibu zinaendelea na nawahakikishia kwamba Zuchu anaolewa 100%.
Sawa. Juma bwana, sisi tunakushukuru kwa muda wako.
Asanteni sana.
Nashukuru sana.
Karibuni tena.
Haya, asante.
Bongo Trendy TV.